Sawa, naona tumeongea mengi sana hapo kwa Harmonize, au sio? Mitazamo yako lakini, au vipi? Mengine ambayo amekuwa akiendelea social media hivi karibuni, of course nao uliweka mtazamo wako kuhusiana na issue ya Alikiba kucheza nyimbo za Diamond, Zuchu, of course alicheza na za kina NANDY. Kwa upande wa WCB imekuwa ni kubwa kutokana na kile ambacho kinaonekana kipo, utofauti ambao ulikuwepo kwa muda mrefu sana. Opinion yako niliona ulishare by the way kwenye Instagram yako. Nataka watu leo wana SNS wafahamu pia reaction yako kwa mara ya kwanza unaona zile live za Ali akicheza nyimbo za hasimu wake, ilikuwaje?
Kwanza unatakiwa kitu kimoja ujue, tunaposema industry inahitaji ubunifu, inahitaji challenges. Those are challenges za ubunifu. Yaani ile ni challenge ya ubunifu. Ya wanasema, mimi naweza nikasema kuna muda unaweza kusema creativity ya fulani, lakini wakati kwa namna moja au nyingine unaweza kusema creativity fulani, lakini kwa perception nyingine unaweza ukasema, mimi mwanzo kwa watu wa karibu wanaweza kusema wana simu yake, watu wanasema Alikiba atakuwa katekwa na simu yake imetekwa, ameambiwa cheza hapo, anatakiwa kila nyimbo acheze na he's happy anaonekana. Lakini baadaye nikaja nikasema, nikaona huu ni ubunifu. Naposema ubunifu ni ku outsmart. Amewa outsmart na waliingia kwenye 18. Walipost Wasafi kwenye account yao, lakini baadaye baada ya kutokea mtu wa nje akaambia you guys mmekuwa outsmarted. Mtu amewachezea wakafuta haraka. Lakini in term of creativity, in term of kuhit target, in term of the plan wamepick. Kwa sababu mimi leo nikwambia pita njia hii hapa unatokea chooni, ukapitia ukapita kufika mbele kule ukaona kabisa uendi chooni, lakini ushatumia ile njia, ushapita mpaka kwenye kona ukarudi. Nimesha kuwa outsmart tayari, nimesha kuwin tayari. Kwa alichofanya Ali ni kuwa outsmart, yani kuwaweza. Yani ubunifu wako ulikuwa level ya hali ya juu. Yani kama media inakaa, media, tunaposema media ni kitu tayari ni taasisi. Ukiona kama taasisi imeingia kwenye 18 bap, wakaenda nao kwenye sehemu zao, official account zao, alafu baadaye wakafuta. Wameingia kwenye mtego. Ndio maana unaweza kuona kwenye media kubwa hajaingia, kwa sababu media kubwa akajua huu ni ubunifu. Na ule aliofanya ni ubunifu, ni creativity ya hali ya juu sana ambayo aliweza kuwin, akahit target na target yake aliipata. How many guys, how many peoples ambao walienda ku verify kilichopostiwa kwenye account za media, walienda ku verify kwa Ali. How many waliingia live kwa Ali pale ku appreciate? Kwa watu wangapi walienda kuangalia bio ya Alikiba? 1,000. Yupo Ivory Coast pale, wakati anafanya ile vitu alikuwa Ivory Coast. How many artists, how many people from there walienda kuverify kuwa Alikiba ni nani, ni nani, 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 hivi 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 na hivi pale. It's a content na lakini ni ubunifu wa hali ya juu. Tunaposema wasanii waje ubunifu ambao ubunifu haufungamani na upande wote, ubunifu ambao hauumizi ndio ule. Yani it's not, isiwe normal kila siku. Yani ubunifu wako wewe, umemchukua mwanamke umepiga naye picha, umemchukua mwanamke kacheza, umemchukua mwanamke ni mke wangu, umemchukua mwanamke umemzalisha, umemchukua mwanamke umemfanya hivi kila siku. It's normal, yani tunakuwa imezoeleka. Come with a new one. Yani ule ubunifu wa kipekee unique. Kachagua engo, kaona upenyo, kapita. Ndio maana nakwambia tena, Alikiba he is real talented. IQ, focus. Mtu ambaye hawezi kuumbishwa na makelele ya pembeni, sindano. Umeona siku alivyofanya vile, ali shut down everything. Hakuna Kajala, hakuna nani, mpaka nilimuonea huruma NANDY. Maana siku ndo alitoa wimbo. Mpaka Ron Kasim kaambia Alikiba, why this time? Why? Unaona NANDY ametoa nyimbo. Kwa sababu ali shut down each and everything. Each and everything vilisimama vitu vyote. Kulikuwa na bajeti kibao zinapita za mashirika, taasisi mbalimbali, zilikuwa zote zilisimama. Zote zilisimama within a 2 hours. Zilisimama, wote walikuwa wanaenda kuverify issue ya Alikiba kucheza kitu fulani. Ali hit target at a minute. Kwa ule ndo tunaita ubunifu. Wasanii wajifunze kupitia Alikiba. Na sio dhambi kujifunza kupitia Alikiba, kwa sababu ndio unakuwa mbunifu wa kipekee. Na wasanii wengi wamekuwa wakiigana. Alichokifanya Diamond ndo anakifanya Harmonize, ndio atakuja kukifanya Ibra, ndio atakuja kukifanya sijui nani. Nipo kwenye mahusiano mapya. Yeah. Yeah. This is my beautiful.
Nimefurahi kuwa naye. The same, it's a normal, it's a chewing gum. Yaani utakula, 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 utamu utaisha, utatema. Atakuja mtu mwingine atanunua kwake, atakula, atakula, utamu utaisha, utatema. It's a chewing gum. We don't need that. We have a lot of angles. Katika watu ambao mimi nawaogopa katika ubunifu, creativity. Yaani timu yake ya creative kama nayo, it's a motto. Alikiba. Very far. Yaani naogopa watu ambao siwezi kupeleka wazo. Mimi naweza kupeleka wazo taasisi kibao, wasanii kibao, lakini wazo nitakaolipeleka kwa Alikiba akiniambia nahitaji wazo lako la ubunifu, lazima nitulie within a week. Lakini hao wengine hawa nawapiga vibaya mno, kwa sababu wengine hawajui hata Gupta wapo kwenye management, wanasimamia wasanii aje hata Gupta. Gupta ni kitabu cha management, theory za management hawazijui. Kwa hiyo hawa naweza nikaandika tena, nimekaa hapa nasikiza muziki, naandika proposal na hit target na nafanya na ina hit, situmii nguvu.
Okay. Kilichotokea kwa NANDY by the way, kipindi ambapo anatoa video yake zilizuka story nyingi kwamba ameachana na Billnass, na umesema issue ya Alikiba ni kama ilichezesha upepo wa NANDY hivi, wimbo wake ukashindwa kupata nafasi kubwa.
Sio kama badilisha kauli, ilichezesha each and everything katika social media, katika wanasema social media network, ili palikuwa kimya, usiseme kama
Okay, sawa. Unaionaje? Kwa sababu tena baada ya hapo akazuka masuala mengine kwamba ameachana na Billnass. Ilikuwa ni kiki kwa maana kwamba naye alikuwa anajaribu kwenda sawa na upepo wa sasa hivi, ama kwako ulionaje?
Ni kiki, ni kweli ilikuwa kiki, kwa sababu mimi kuna muda fulani niliona alikuwa hana muda, ibidi naye asafirie ule upepo, kwa sababu uliona alikuwa na hit ni mapenzi. Ni Harmonize alikuwa anasumbua mtoto watu anashindwa kuachia nyimbo, ukija huku unasikia mtu kaachia makopa kopa, ukija huku ilikuwa ni love season. Kwa hiyo naye ikabidi asafirie ule upeo. By the way, naomba nimwambie Moko, you have to be critical. You have to sit down nowadays. Kaa chini Moko, njoo na ubunifu mzuri. Share with us idea, tutashare na wewe idea.
Kwa sababu Moko ni manager wa NANDY.
NANDY is a big. Moko ni manager wa NANDY, Moko ni manager wa NANDY. Na NANDY ni msanii mkubwa sasa hivi Afrika. Nimeona juzi kwenye takwimu, nilikuwa naangalia website fulani, wanasema East Africa wanamfahamu ladies ni NANDY, msichana wa kike wa East Africa wanamfahamu NANDY. Nenda ka search kaangalie kwanza, kuna mwandishi anaitwa Barton Drag, pronunciation ya jina la pili linanishinda, ila Barton Drag, andika Drag, sijui Drag itakuletea. Alikuwa anachambua, huyu ni mwandishi mkubwa by the way, usije kumchukua mdogo mdogo. Alikuwa anachambua value za wasanii wa Afrika, akawa na base katika sehemu mbalimbali East Africa, West, wapi, akawa na base, kila anakuja na value. Kwa East Africa NANDY ndo anajulikana, yani pini ya NANDY ndio inabeba East Africa. Kwa hiyo hapa nimeweka clear kwa kuna watu wanadanganyana tu, msanii fulani NANDY is a hit, ni mkubwa. Kwa hiyo fuatilia utajua. Kwa hiyo nimwambie Moko, ni wakati sasa hivi wa kushiriki. Hebu njoo, come with us. Njoo tukae pamoja, tutengeneze jambo, tuje na ubunifu mzuri. Tunajua unaweza kawa umestuck, lakini you need help from us. Kuna vitu vingine, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja SNS. Kuna vitu vingine hautaki kutumia nguvu, hautaki kutumia umjini mjini, sijui kutumia nini. Sometimes shule inahitajika. Sometimes inahitajika shule. Nimetaja kitabu hapa cha Gupta. Nitafutie mameneja ambao wanasimamia wasanii watano au mmoja tu anayejua theory za katika kitabu cha Gupta cha management, ambao humo unapata theory za management za vitu vyote duniani. Hata ukitaka kumanage mti utapata theory zake na practice zake. Yaani hakuna kitu ambacho kimezungumzwa mle hakipo katika dunia hii. Lakini hamna mtu anayesimamia msanii anajua. Wavivu, lakini swala humu ni character za kwetu sisi hatujui kusoma vitabu. Lakini sisi wachache tulipata nafasi ya kupata vitabu watumie. Mimi nachukizwa ninavyotumiwa na watu wachache. Napenda nitumiwe na watu wengi. Of course japo wengine kama kina Diamond wanajifunza kupitia maisha yangu, wanajifunza kupitia akaunti yangu, which is not bad. Lakini pale siweki vyote. You get my point? Pale siweki vyote, naweka vichache sana. I have a lot in my mind. I have a lot it. Na nisikufiche mimi. I hate mtu akitangulia mbele yake akasema, da, yule kaka tulikuwa tunamfaidi sana. Tulikuwa tunafarijika sana. Kwa nini msinitumie sasa hivi? Kama taasisi kubwa kama Clouds imeona value yangu, inaamua kuchimba ubunifu wangu. Wewe msikilizaji wa Leo Tena, umeona Leo Tena amefanya vizuri sasa hivi? Unaona? Nenda Geopol. Milango yao iko wazi pale. Go knock the door Geopol. Naomba result za media. Naomba result. Wanakupa tena, wewe ni media. Nenda gonga Geopol pale.
Sema hode, naomba result. How does this work? Wanakupa, there is open pale. Nenda kajifunze vitu, jifunze vitu ujue.
Okay. Professor aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kiki ni kama zinahamisha games, zinaua mziki, na wasanii sasa hivi of course wameendekeza sana hiyo na kuacha kusimamia mziki. Ni kilio cha muda mrefu, imekuwepo hiyo muda mrefu. Na wewe ni mtu ambaye uko social media, sometimes unakuwepo kwenye haya matukio na unayashuhudia pengine yanatokea. Opinion ya Professor sitaki kwamba uijudge unaionaje, lakini kwako wewe unadhani is it true kwamba kiki kwa hapa zilipofika ni sehemu mbaya, mziki usikilize? Na of course inaweza kuwa ni kweli kwa sababu umesema kwenye point yako kwamba NANDY mwenyewe ngoma yake imeshindwa kufanya vizuri kutokana na masuala haya ya drama zinazoendelea. Nini kifanyike?
Moja kwanza nikwambie tu kitu moja. Wasanii wote wa Kitanzania, naweza nikwambia wasanii wote wa East Africa hawajui kutofautisha kati ya creativity na kiki. Hawajui kutofautisha. Hata leo msimamishe msanii baada ya interview, mtafute msanii, niambie tofauti kati ya creativity au ubunifu na kiki. Hawajui. Ukimpata mmoja amepata, mimi nifuate na kupa 500,000 wewe. Msanii atakayetofautisha kati ya creativity na kiki, ubunifu na kiki. Msanii ukimbana sana anakuambia huu ni ubunifu, kiki anakuambia huu ni ubunifu. It's not like that. It's not like that. Kufanya kiki sio ubunifu. Kiki ni attention. Kiki ni negative au positive attention kwa jamii. Lakini tunaposema ubunifu ni namna gani unapanga kumfikia kila mtu kwa mtazamo tofauti. Yaani huo mtazamo wako asiupeleke negative, awe na mtazamo tofauti. Wow, huyu Mwijaku kafikia level hii. Oh my God. Mfano mzuri, NANDY wakati anazindua nyimbo yake, alichokifanya kile, like yule ni ubunifu. Aliomba kipindi kifanyike nyumbani kwake. Naomba nizindue nyimbo nyumbani kwangu na mpango kazi wangu utakuwa hivi hivi hivi, stage itakuwa hivi, nitakapoanza kuzindua nyimbo mimi nitasimama hapa, nani zangu watasimama hapa, media watasimama huku, watu wangu watasimama huku. Those creativity, those creative idea. Kwa hiyo wasanii wengi wana kiki zinaua mziki. Hata mheshimiwa msemaji mkuu wa serikali alisema, na mimi nashukuru msemaji mkuu wa serikali alisema kwa Bwana Abbas, Mheshimiwa Abbas alisema sisi tutadili na wasanii ambao wanafanya mziki. Uliona Dodoma kule. Dodoma kule kulikuwa hamna msanii anayefanya kiki kule. Wote wasanii wa Dodoma ni wasanii wanaoimba. Show ya Dodoma na ilifanya vizuri na ilijaza. Kwa ile show ya Dodoma ilibidi wasanii wajitafakari. Waone mbona amefanya, wale walienda kuperform kule hakuna hata mmoja tunashinda naye kwenye kiki, na show imejaza na show ilifanya vizuri. Na serikali ndio maana imeamua, imekwambia sisi tutadili na wasanii ambao hawafanyi kiki. Mheshimiwa Abbas alisema kiki inaua mziki. Yaani kiki unafanya tunakudisk. Ndio maana kiki hapa katikati watu Harmonize kafanya kiki, Rayvanny amefanya kiki. Zile kiki zimeenda kufunika hata kazi zao. Wewe sasa hivi nikuuliza kuhusu Harmonize utazungumza kuhusu Kajala. Hata ukisearch Harmonize huwezi kukuta Harmonize inakuja ile All Night alofanya na Angel. Anaitwa Angela, eh? Angela, huwezi kuikuta pale. Utakuta Harmonize na Kajala. Yaani kiki imefunika kazi. Rayvanny kiki imefunika EP yake, albamu yake. Yaani kiki zinafunika kazi zenu. Kwa hiyo hautambuliki kikazi, unatambulika kiki. Kwa that's bad. Mimi naungana na serikali waliposema kuwa watafocus na wasanii ambao hawafanyi kiki, ila watawabeba wasanii wanaofanya ubunifu. And we are there to help them. Even me, mimi niko tayari kuwasaidia wasanii ambao wanataka ubunifu. Na the door is open kwangu. The door is open. Amekuja Billnass, nimezungumza naye takriban dakika 45. Nimemwambia lazima kwanza nikuwash, nikusafishe brain yako. Na Billnass nisikufiche nyimbo atakokuja nao Billnass atakuwa mwingine. Amekuja amenifuata Billnass, amenifuata Mario. Mario nimekaa naye dakika 45 Mbezi Beach. Anataka kuacha nyimbo yake, nikamwambia achana na kiki, njoo na ubunifu, na niko namfanyia ubunifu sasa hivi Mario. Yaani kuna vitu nashawishika kukuonyesha, usivionyeshe tu ili maana mtangazaji unaweza kuhisi na kudanganya. Nataka nikuonyeshe.
Okay.
Huyu hapa kanitafuta muda mwingi, ngoja nikuonyeshe, kanitafuta muda mwingi sana. Kanitafuta muda mwingi sana. Nimbo kanibo, ngoja nikupiga. Umeona hapa kaanza hapa. Nikampa, nimekupigia, umeona? Akaja akamwambia, baadaye akaja wapi hiyo?
Tunafanyaje? Umeona? Nikaja nikaonana naye juzi. Hapo nikamwambia sehemu fulani njoo, nikafika nikazungumza naye. Sasa wasanii wanakuja kuomba uwape mawazo ya ubunifu, creativity. Nataka niachie nyimbo, nifanyeje? Mtu kama Billnass anakutafuta, unakaa naye, nani sikufiche? Nyimbo ujio utakao kuja nao Billnass ni tofauti. Ujio atakuja nao Marioo, wanasema shipa. Yaani Marioo amegonga hodi na Mama Amina. Hii inayokuja ni shipa. Unaona ukisema shipa?
Okay.
Kwa sababu tayari amepitia katika mikono yangu, nimempa concept nzuri, nimemtengeneza. Wewe fuatilia hata interview ya Marioo au Billnass sasa hivi, zitakuwa quite different. Zitakuwa tofauti kabisa na ulivyomzoea. Kwa sababu tayari umepitia sehemu sahihi. Na mimi nawaambia, the door is open. Njoni tubadilishe game ya muziki. We need smart people. Tunahitaji muziki wetu ufike mbali. Hawezi kutoka Mkenya au Marekani mnani kuja kutushika mkono. Wale watakuja for their benefit. Lazima tushikane mkono sisi wenyewe. The door is open. Watu waliokuwa kwenye game tayari akili zao zimeshachoka. Hawana kipya. Ndio maana unakuta mtu kama manager anaposti panya, anamfanisha msanii mwenzie na panya. Ni ubunifu umeisha, yani hana cha kufanya. Kwa sababu ukiona wewe mtafute manager labda wa Davido au management au manager wa Chris Brown au manager wa wasanii wote wakubwa, huwezi kumkuta anafanya nonsense kitu kama kile, huwezi kumkuta hata siku moja. Yaani akapost akamwambia anamfanisha msanii mwenzie na panya. You don't need that. You don't need to do that. Ile sio level yako, level yako ni ya juu sana. Ni sawa kama mimi leo niende nikapambane na mtoto wa shule ya msingi, watu watanicheka. Yaani ukishakuwa management level, manager ni, I don't know, sijajua watu wanaoshikilia wasanii wakiitwa manager, sijajua wanaivalue vipi ile manager. Sijajua wanahisi manager labda kutafuta show, kusimama msanii kupanda kwenye show na kutoka kuingia kwenye gari bila kupiga picha na wasanii na mashabiki zake. Sijajua kitu gani wanacho manage. They have a lot. Tuna makampuni, mataasisi makubwa. They are looking for endorse, kwa endorse wasanii. Hawaoni. Hawaoni kabisa. Kwa sababu gani? Management yetu bado haifocus. Yaani mtu atafanya kitu kikubwa. Wewe niangalie, niambie miaka miwili iliyopita msanii ambaye amepata endorsement mpya nani? Miaka miwili iliyopita, mwaka 20 na 21, msanii gani mkubwa amepata endorsement mpya? Ya maana hakuna. Ndio maana umeona hata mashirika makubwa, umeona maji ya Pangani yanatafuta mtu kama mimi, yanawatafuta watu ambao they have IQ. Yaani naweza nikashauri kitu, nipo kwenye group la management na washauri kitu, wanachukua wanafanyia kazi, kwa sababu wameona kwa wasanii we don't need, hatuhitaji kipya, hatupati kile kitu tunachokitaka. Kwa sababu gani? Management haiwapeleki njia sahihi wasanii. The door is open guys, come to me, John, to discuss, then tuone impact, tubadilishe game hii. Kwa mimi naungana na Professor J, kiki inaua mziki. Naungana na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Abbas alivyosema kuwa kiki inaua mziki. Ni kweli kiki inaua mziki, tunahitaji ubunifu
Okay. Hatuwezi tukamaliza hapa kwa sababu tunaongea na Mwijaku, tunaweza tukaongea mpaka kesho, au sio?
kabisa. I have a lot
Mwijaku bwana, asante kwa time yako. Of course uliyosema yote ni opinions za Mwijaku, au sio?
za Mwijaku, the one and only. Mimi leo nikifa mtasema tulikuwa na kaka mmoja alikuwa anaongea, anatushauri, anaongea kweli.
Okay.
Watasema hivyo.
That's right.
Na ndio maana nimesimama Mwijaku kama Mwijaku.
Okay. Sawa, mimi naitwa Chris Favors. Of course, ulikuwa unaitazama SNS Simulizi na Sauti. Big time.